Miquissone jinsi ninavyoona kwa timu tulioandaliwa atakuja kukaa benchi. Naona kabisa Miquissone atakuja kukaa benchi, atakuja kukaa benchi kwa sababu nimefuatilia yule Okrah, uchezaji wake, spidi yake, na huyu Sako nimekuja kumfuatilia hapa mwishoni mwishoni. Juzi kati nikaja kumwangalia mnyama atakushoka la Malawi yule Peter Banda. Kuna moja alikimbia alikimbia mpaka akaja kutoka kabisa kwenye, akatoka kabisa ile kwenye kibendera cha kona, nikaona mama yangu ili tena balaa. Asipokuwa makini Miquissone ni bora tu abaki Uarabuni. Akija hapa anaweza akakalia benchi. Usajili uliofanyika safari hii si wa masiala kakangu. Bora mimi ushauri wangu abakie kule kule tu kwa Arabu, ale hela zao dinari yao.
Kuna tetesi watani zenu wanasema bwana Mo amejitoa. Wewe unawasiliana na viongozi, hebu waambie kwanza mashabiki wa Simba, kweli Mo kakimbia? Kasusa?
Nachotaka kuambia wana Simba Sports wakae waelewe. Hakuna tajiri kijana bilionea mwenye mapenzi ya dhati kama Mo. Mo anaipenda sana Simba. Simba ikipata matokeo mabaya yeye anakuwa hana raha, hana amani. Sema sasa hivi Mo ameamua kuongeza ongeza madigiri madigiri. Nafikiri juzi kati hapa mlimuona alikuwa yuko na wazungu kwenye chuo kimoja Marekani. Hadi wazungu wale wa Marekani wanafanya kumpigia pigia makofi. Yaani katika zile maxi asilimia kubwa ndio alipata nyingi kuliko wale wazungu wote. Kwa ndio maana nataka pata nafasi awaelezee watu yeye alitumia uzoefu gani na akili gani mpaka kupata zile pointi nyingi katika ule mtihani wake, na akawa anaelezea kuhusu Afrika na nini, na hakucheza mbali sana, akaiongelea mpaka Simba Sports. Kwa hiyo wana Simba, tushukuru Mungu tumepata Mo, Mungu alituandalia tuwe naye, nafikiri tunaona na kama tunavyoona, kwa mfano kumpata mchezaji kama Okrah si masiala. Tumepata mchezaji ambaye kwanza wa gharama kubwa, na tajiri Mo mwenyewe aliweka bilioni kama 4 kama 5 kwa ajili ya usajili hapa, na nafikiri tunaanza kuona sasa usajili wa tajiri Mo, na isitoshe kama Mo amekuja kusababisha tumepata kampuni nyingine mpya ambayo imewekeza bilioni 15 kwa miaka 5, yote kutokana na ubora wa Mo. Kwa hiyo wana Simba wote tusio na wasiwasi aina yote, tunajiamini, tujiamini, tusio na pressure aina yote. Kwa hiyo yamerudi yale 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 yale, timu pira linapigwa, watu tumetulia, hatuna pressure aina yote kama zamani tukakaa.
Kwenye usajili Ahmed Ali msemaji wa Simba amesema amebakisha nafasi tatu, wachezaji watatu. Kwako wewe unatamani wachezaji gani, nafasi gani ziweze kuzibwa pale Simba ambapo msimu umemalizika umeona kuna magap?
Benchi la ufundi tumeleta ili jipya, nafikiri wenyewe limeona na italetewa baadhi ya mikanda ya mechi za nyuma, wataelewa, watakuwa wanapitia matukio ambayo yalikuwepo nyuma, wataelewa. Unajua target yetu sisi Simba Sports, ukisikia Simba inapata kona, zamani sikuwa tunashangilia goli, hivyo vitu vilishapotea. Simba tunapata penati tunajua goli, hivyo vitu vilishapotea. Simba inapata faulo nje ya 18 tulikuwa tunajua hilo goli, sasa hivi vitu vilishapotea. Kwa hivyo vitu nafikiri wachezaji tutakaletewa na imani, hayo matatizo yote, mapengo yote watakuja kuyasolve. Kwa hiyo sina pressure na yote. Tunajiamini wana Simba, tuamini uongozi wetu. Mimi sina wasiwasi na yote, naamini kabisa kwa hii timu tunaoandaliwa mtu pale atakula mpaka 15 mpaka 20. Yaani sina hata pressure yote, naamini timu hii tunaoletwa sasa hivi sijawahi kuiona Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu wana Simba wenyewe wakae waelewe. Afrika Mashariki na Kati, mpira sasa hivi umemea kaskazini. Kaskazini wote wanaogopa Simba Sports. Kwa hiyo na sisi tuko ngoja twende huko kwa kaskazini, pre-season yetu tukatulie huko tuangalie dunia inakwenda wapi. Nafikiri tunaona kile kijiji ambako Musa alikozaliwa, wachezaji wetu ndio wanazunguka zunguka. Gereza ambalo Yusufu alikofungwa, wachezaji wetu wanazunguka zunguka, wanaangalia utalii wote ule wa Misri, chimbuko lao liko wapi, Farao, sijui mabaki yake na mambo mengine. Kwa hiyo ile yote ni kuwajenga wachezaji wakae waelewe, kuwatia waelewe kwamba sisi gharama zote za kuwapeleka kule, maana si masiala, si masiala kumpeleka mtu Misri na kwenda kuishi kwa siku zote. Tarehe 4 sijui tarehe 3 tarehe ngapi ndio watakuwa wanarudi Dar es Salaam.
Tarehe 5.
Siku ngapi hizo fikiria, piga hesabu kuanzia leo.
Kitatu.
Kila siku mtu anakula kwa hela Kitanzania gharama zake niliuzia kwa kila siku mtu anakula milioni 4. Sasa piga hesabu mchezaji mmoja milioni 4. Kwa waliokwenda sijui 30 sijui 40 na ngapi, kwa siku zote hizo milioni 4 milioni 4 kwa kila mchezaji mmoja bei gani inatumika. Kwa hiyo hatuna pressure yoyote kakangu. Siko vizuri, Mo yuko pamoja na sisi na sisi wenyewe vile tuko pamoja na Mo, babla yetu Madigilima Gonzalez tuko naye pamoja. Hatuna pressure yoyote kakangu. Tuko kamili gado, tuko fire, tuko moto. Tunajiamini mno, tunajiamini mno, tunajiamini mno kakangu.
Simba Ulaya mpaka sasa hivi kwenye eneo la ushambuliaji pale mbele mna John Bocco Adebayo, mna Meddie Kagere, mna Kope Mushimba Mugalu, mna Bibu Kiombo, pia mna Moses Phiri. Kwako wewe usajili huu uliofanywa, mchezaji gani unatamani pale mbele apungue?
Yote kwa yote sitaki nikudanganye kakaangu, benchi la ufundi ndio linaelewa. Atakayetakiwa kupunguzwa sawa atapunguzwa, sababu mimi wale wote naona ni wachezaji wazuri. Itategemea nani upepo wa kisulisuli umempitia basi. Lakini wale wote kwangu mimi ni wachezaji wazuri, nategemea manake unajua sasa hivi ukija ukiangalia wachezaji tuliokuwa nao pale, hata wewe mwenyewe binafsi pale unaweza ukawekwa pale mbele na ukapata matokeo kutokana na wachezaji wa kukulisha wewe kusababisha hadi upate matokeo hapo. Kwa timu ambayo tulioandaliwa sasa hivi ni timu moja kubwa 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 mno. Kwa hata John Bocco Adiba mtaona uchezaji wake, sijui Moses Phiri hapa waje na mtaona uchezaji wake, huyo Kiombo huyo, amtuamini kaka. Mimi na imani kabisa na kikosi changu. Fuadi wale mbele pale kwa timu tuliokuwa nayo. Kwanza watu kuwa na kazi kubwa sana. Mtu atakuletewa mpaka hatua mbili hizo hapa, atupie nyavu anatupia nyavu. Kwa sababu tutakuwa na timu, tutakuwa tuna wachezaji ambao wana kasi, wana speed, wana kila kitu. Kwa hii timu ambayo tulioandaliwa kakaangu, tunajiamini, tuko vizuri. Tuko vizuri wana Simba, tunajiamini kakaangu.
Goli la Sakho limeingia katika kinyang'anyiro cha goli bora Afrika kati ya magoli 10. Kwako unalipa nafasi gani? Weza kuibuka kidedea make goli dhidi ya ASEC Mimosas taifa pale.
Hilo tayari lishapita, sema wanachelewesha tu kulitangaza, linaonekana watu wote tukishaliangalia unaelewa kabisa Sakho tayari kashapita. Sababu nimepitia magoli yote, nimepitia magoli yote. Sijai kuona goli kama Asumani Sakho. Hata Europe kwenyewe nimeangalia magoli mengi, hamna goli kama lile pale, huwezi ukaamini. Huwezi ukaamini. Na hakika kabisa Sakho lazima atapata hiyo nafasi. Hilo najiamini mno, Sakho lazima kapita kwa upe na uhakika. Na kama hivi Babla ndio unasikia amealikwa kwenye hiyo siku ya kinyang'anyiro, nilitarajia kwa sababu katika Afrika Mashariki na Kati sio bora ni Babla Gonzalez anaeleweka. Kwa nilitarajia hilo hapo. Kwa hiyo lazima atashinda Sakho. Akishinda Sakho ndo tumeshinda sisi, na tumeambiwa tupige kula. Tutaendelea kupiga kula tu kama kawaida, hatuna pressure yoyote wa Tanzania wote, sababu lile goli hata wewe Gongowazi lazima tu utalipenda, uwe Azam lazima utalipenda, uwe Lipuli, si uwe Manyema, si uwe nani, timu yote lazima tutalipenda lile goli. Na sisi Simba wenyewe ndio kama kawaida ndio tunazidi kulipenda, tutaendelea kulipenda. Ndio hivyo tu ndugu yangu kakaangu.
Tarehe 13 ngao ya jamii mnacheza na Yanga. Wanasema kuwa mlikuwa mnatamani Coast aweze kuifunga Yanga katika ile fainali ili nyinyi muweze kumkimbia mtani katika mechi ya tarehe 13. Ni kweli?
Asi hatuwezi kuwakimbia, unajua wana Simba wote sisi tushaelewa. Sisi target yetu sio akili yetu tena kumwaza mtani. Sisi akili yetu kubwa sana tunaanza ile hali tunafungaje kwake, tunafungaje Mamelodi, tunafungaje sio akina Mazembe au wengine wengine, Kaizer Chiefs. Hao wenzetu sisi tushajua, sisi hatuna tena target yetu kabisa, ishama kabisa kwao. Kwao kama hao tubakia tu na utani na utani, lakini sio kwamba ni timu moja kubwa sana. Kwa mfano kwamba ukifunga labda dunia itajua, hamna. Ukifunga ile hali dunia inakujua, lakini ukifunga wa jamaa zetu dunia haikujui. Tunajua sisi wenyewe kwa hapa kwa hapa. Ndio maana target yetu kubwa sana tumeleta wachezaji wenye ubora wa kufunga ile hali tu nyumbani kwake kakangu.
Mechi ya ngao msimu uliomalizika iliyopita, mechi iliyopita ya ngao mliweza kufungwa na mtani, lakini pale ndo Mayele alipoanza kutetema. Je, mtaweza kulipa kisasi?
Ni hali ya mpira, ni hali ya mchezo, nategemea na wachezaji watakaoamka katika hali ya staili gani, lakini na uhakika katika miaka yote safari tumesajili wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Kwa hilo halitusumbui, hatuna mashaka nalo. Sisi yoyote yule anakufunga, tutegemee mchezaji mmoja ambaye apate matokeo. Kikosi chote yoyote sasa hivi anakufunga. Ukitaka saba labda kufunga Asmani Sakho, Pape Propera Machine, Republic of Senegal, ukitaka labda kufunge huyu mguu wa chuma ndugu yangu Augustine Okrah, ukitaka kufunge Akpani Moses, Victor Moses Ndula ambaye swaibaki kipenzi, yote yule anakufunga. Kwa hiyo tuna timu moja yenye ubora, yenye ubora. Imefika nyakati sasa hivi Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala watakuwa hata pale mbele hawaendi kivile, kwa sababu wenye shughuli yao kwa kule mbele wapo. Tukisema nao wapandishe kule mbele itakuwa hatari kakaangu. Timu nyingi na uhakika kabisa, timu nyingi mno zitakuwa tena hata mbele haziji, yani mpira ukianza wote watakuwa wako pale pale nyuma tu kwenye 18 ya goli lao, wanajua akija mbele huko shughuli imewakuta kakaangu.
Simba Ulaya.
Pasi milioni.
Vipi? Miquissone aje? Kwa kikosi chako unachokiona ambao unasema msimu unaokuja kuna timu zitapaki nyuma tu. Miquissone ana nafasi?
Miquissone jinsi ninavyoona kwa timu tulioandaliwa atakuja kukaa benchi. Naona kabisa Miquissone atakuja kukaa benchi, atakuja kukaa benchi kwa sababu nimefuatilia yule Okrah, uchezaji wake, spidi yake, na huyu Sakho nimekuja kumfuatilia hapa mwishoni mwishoni. Juzi kati nikaja kumwangalia mnyama atakushoka la Malawi yule Peter Banda. Kuna moja alikimbia alikimbia mpaka akaja kutoka kabisa kwenye, akatoka kabisa ile kwenye kibendera cha kona, nikaona mama yangu ili tena balaa. Asipokuwa makini Miquissone ni bora tu abaki Uarabuni. Akija hapa anaweza akakalia benchi. Usajili uliofanyika safari hii si wa masiala kakangu.
Bora mimi ushauri wangu abakie kule kule tu kwa Arabu, ale hela zao dinari yao. Akija huko atakuja kuchoma mahindi. Na uhakika kikosi hichi cha safari, kikosi hiki cha safari kaka hatari. Naamini yani asije atulie, tuatulie, waachie wale kuwepo nao watu wawaone. Yes, tayari kashaonekana, awache na hao watu nao wawaone.
Wiki iliyopita tuzo zimefanyika na Inonga, Simba ameweza kuibuka na tuzo moja. Inonga ameweza kuchukua tuzo ya beki bora. Lakini kuna kelele zinasemwa, maneno ya chini kwa chini kuwa amebebwa. Vipi? Ni kweli? Amestahili?
Kila mtu ujue na mtazamo wake, na mshamba mara nyingi na kuelewi. Kwa Tanzania ukiangalia katika mabeki wote, Inonga tangu tumekuja naye, nitajie mechi moja tu Inonga kasababisha tumefungwa goli 3. Mchezaji kaondoka na mpira lini? Hao wanambeza Inonga timu yao, si ndio kuna mchezaji kaondoka na mpira juzi kati hapa, wote si tumeona? Kwa hiyo Inonga ndio beki bora Tanzania hii, na sio kwa sasa hivi, hata kwa miaka mitatu ya mbele inayekuja. Yaani inaonekana kabisa Paulo Inonga Banka yule ndio atakayekuja kuwa beki bora mfululizo, mimi na uhakika naye. Bonge la beki, bonge la beki. Pale hela pale haijapotea, na nafikiri kama hela tayari isharudi. Ogopa sana mtu anacheza mpira kama fundi magari, mara anazama chini ya uvungu ananyanyuka. Yule achana naye. Mimi sija kuona beki mechi moja tackling 15, tackling 20. Hiyo kitu achana naye. Scout iliyofanyika pale ilifanyika scout yenye ubora sana. Napongeza ma scout waliotumia akili zile za ziada, wakina Kevin Iliama na John Kanjo. Nimewapongeza, walitumia nguvu kubwa sana ya ziada kubwa sana kutuletea Paulo Inonga Banga. Kwa hiyo sina pressure na yote na imani hao wanaosema wao wanaongea, wanaongea, wanaongea. Wacha waongee, wataona wenyewe tu kakaangu.
Msimu unaokuja Simba lao tanenepa, maana msimu kidogo umekonda.
Amna mshamba unajua anakuelewa. Unajua sisi target yetu liko ni kupanda aeroplane, na kweli imesaidia Mungu Sasumani tunapanda tena aeroplane. Sisi tumezoea anga tuanga. Nafikiri mwenyewe umeona anga tuanga. Mara Messi, unajua Messi si masiala Messi, si ndio? Aeroplane brrr, Egypt au si?
Morocco
Ndio zetu Simba Sports, sasa angalia wenzetu. Hawajazoea mambo anga tuanga. Kiko wapi?
ndio msimu huu analeta kombe la Afrika.
Wapi? Nauli ya kwenda Morogoro, unasikia sasa hivi wanachanga changa nauli, siende Morogoro, siende Arusha, wapi na wapi? Unajua siende pre-season nafikiri.
Wakafanya nini?
Ukiwa unajua unapokuwa na timu.
Hao wamesema kwa wanapanga kama watasafiri wataenda nje au watabaki hapa hapa kwa sababu muda ulikuwa umewabana kidogo, lakini nyinyi mlimaliza ligi mapema, lakini wao wamecheza FA wamemaliza tarehe 2 pale Arusha. Nyinyi mlikuwa na muda zaidi kuliko wao.
Kaka wale hawakwendi kokote, hawakwendi kokote. Ile pesa yao yote ya usafiri kachukua Aziz Ki, wanakwenda wapi? Hela yote tayari kashabeba Aziz Ki. Wao wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Wanaanzia wapi? Sisi tunajiamini, ndio maana sisi tunakuwa na bajeti, tulishaanza kuandaa mazingira mapema. Usije ukashangaa mpaka sasa hivi tunawadhamini karibu 9. Kwa hiyo tunajua Babla Gonzalez anajua hii hela itafanya hichi, hela itakwenda huku, watafikia hoteli hii. Kwa sababu mazingira tuliofikia sisi ile hoteli ndio pale sio mbali sana na yule Nabii Musa alipozaliwa. Sasa mazingira ambayo yako jirani kabisa na wale watu ambao dunia inaelewa. Kwa hiyo wao watahangaika na hivi, mara watakwenda si Arusha, si watakwenda wapi, si hata sisi acha tukutaga zamani. Wao walikuwa wanaenda Uturuki zamani, sisi kwa tunakwendaga kule kule Arusha nafikiri kipindi kile. Nakumbuka ashatukuta zetu wako Uturuki, wao sisi tukaenda Arusha ile tukamletaga kule Daniel Akufu anakuja wewe hatari, kaja huku ulimi kwenda kautokea bavuni. Yashatukuta sana, ndo kama anavyokuta wao. Kwa hiyo sisi hatuna pressure na yote, tuna yale si tushatoka huko.
Mmekula sana matikiti njiani.
Ile mahindi choma, mahindi choma. Mahindi choma unapita kwenye gari umeshusha kioo. Oh, nataka kuchimba dawa. Hakuna. Wewe kwenye ndege unachimba dawa, unachimbia wapi? Sisi ushatoka ile chimba dawa, dereva simamisha gari tuchimbe dawa. Hakuna, sisi ushatoka, tuko mbali kabisa. Unapoongelea Simba kama unapoongelea Barcelona. Nafikiri nimeona Barcelona, Barcelona nani wako? Kuna nchi moja wamekwenda jana, nafikiri wameenda jana, wameruka. Ndio pre-season jinsi ilivyo. Walikuwa naona kama Amerika vile wameenda.
Marekani.
Wameenda, ndio vitu vinavyotakiwa hivyo hapo. Yani ndivyo ilivyo, ndio maana utakuta hata wale wenye uwezo wao utakuta anaamua sasa hapa nishafanya sana biashara karibu na Christmas, karibu na hichi inafika na nini, kabla mwaka hujaanza, ngoja mimi nikatulie zangu Dubai, nikatulie zangu. Yani wanaamua tu nchi yote, niende New York.
Kina Bosi Grant yani.
Kwa mfano kama Sobe ameniambia juzi kati, bwana ligi imeisha, pasi milioni kama vipi? Grant Care ananiambia bwana hapa itabidi twende Misri tukaangalie kambi ya Simba iko wapi. Ndio watu jinsi wanavyokula maisha kama vile. Sasa hivyo wachezaji kama hivyo, Aziz Ki mwenyewe kama angejua atapelekwa Morogoro wapi, wangemchukua wale. Asingekubali hata kwa marungu. Katoka kule kwenye kambi za amani, hao wanapeleka eti Morogoro. Eti akale matikiti maji, sio akale mabungo, sio akale maneni. Kazi atajuta yule. Sijui kama atamaliza mwaka ule. Mimi na hakika ule mwaka amalizi kwa style pale. Si umpeleke Arusha.
Imekula kwao.
Simba la, sema nao, sema nao.
Pasi milioni mshamba elewi kakangu.
Msimu unaokuja hata ukipata mkaa utaota tu.
Licha hivyo tukirudi hapa kabla kuwekea mechi yetu ile ya Simba Day ile pale, mwana Simba yote ukiwa na kadi yako kupiga kura nenda ATM yote. Wewe sema Okrah, Okrah, Okrah 10 10 5 tu zinatoka, hatuna pressure na yote yani. Wewe sema tu Okrah, Okrah, Okrah mara tatu tu 10 10 5 zinanyanyuka pale, unaingia uwanjani hapo Lupaso. Hatuna pressure na yote. Tunajiamini, tunajiamini, tuko kamili gado, tuko fresh mno, tuko fresh mno, tuko kamili gado kaka.
Nyoka baby kwenye tenga.
Kama kawaida, kichwa cha nyoka kibebi kwenye tenga, kichwa cha nyoka akibebi mzigo, nyoka bebi kwenye tenga.
Akibebi mzigo.
Usimkopeshe baba mkwe, usimkopeshe baba mkwe.
Akulipi?
Utamdai baba mkwe? Unaanzia baba mkwe adaiwi kakangu, baba mkwe adaiwi hata kidogo, hata kidogo.
Unaogopa nini?
Nachoambia tu wana Simba wote, tuendelee kupendana, tuendelee kushikamana, umoja wetu ndo asili yetu wa Simba Sports. Mnavyosikia slogan yetu nguvu moja, ile kweli nguvu moja. Rafiki zangu wale wote wa Simba, Simba Sports, Kariakoo yote, klabu ya Simba wote wale wote wote, Kipata ile yote, kwa vijana wangu wa Wiso kina Anton na wenzake wote, Simba nguvu moja, tushikamane, tusiwe na pressure na yote. Chalo pamoja pamoja.
Pamoja sana.